Habari gani mtazamaji wa Global TV? Mimi naitwa Korumba Babas na hii ni The Unique Story nikiwa na Mama Bless. Huyu mtoto anaitwa Blessed ndio huyu alimpakata, lakini wengine walibatiza jina la Good Luck. Alipotea akiwa na mwaka mmoja na miezi 5. Amepatikana leo hii baada ya kupotea kwa kipindi chote hicho akiwa na miaka 5 na miezi 5. Mama atueleze ilikuwaje akapotea. Hapa tulipo ni maeneo ya Mianzini jijini Arusha ambapo wanaishi yeye pamoja na familia yake. Mama, habari yako?
Nzuri kaka. Kwa majina naitwa Judith Filipo Tarimo. Namshukuru Mungu kipekee kabisa. Mimi ni mama ambaye na watoto watatu, ambaye mtoto wa kwanza alipotea. Na alipotea akiwa mdogo wa mwaka 1 na miezi 11. Na hivi ninavyoongea ana miaka 5 na miezi 6, miezi 5. Kwa hiyo mtoto wangu huyu ambaye ndio mtoto wa kwanza alipotea akiwa na huo umri, na alipotea katika mazingira ya mchana. Tumetoka kanisani, ilikuwa siku ya Jumapili tarehe 20 mwezi wa kwanza 2019 ndo alipotea. Akatoka katika mazingira ya hapo nje akiwa anacheza na mimi niko jikoni napika. Kitendo cha kuwa nasonga tu ugali pale, namuona anavyotoka amevaa viatu vya kwangu. Aka anacheza pale nje, namuita Blessy, Blessy usitoke nje. Kuna mtoto wa shemeji yangu nilikuwa naye, nilimwagiza maziwa ya mgando barabarani. Nikamwambia wakati nasonga ugali, nenda kachukua maziwa, alafu ukirudi tu na mimi nakuwa nimeshamaliza kupika. Kwa hiyo akawa ametoka. Alivyotoka na huyu mdogo sasa, mtoto wangu Blessy nilikuwa naye hapo. Alivyoona tu kaka yake huyu ndugu yake anamtuma maziwa, akashuka, maana tulikuwa tu chumbani hapo jikoni tunapika, kitandani alikuwa amekaa. Alivyoona nimemwambia aende nje kununua maziwa akatoka. Alivyotoka akavaa viatu vyangu ambavyo ndio viatu nimetokea navyo kanisani. Nikamwambia Blessy usitoke nje, maana niliona Peter alivyofungua geti aliwacha wazi. Nikamwambia usitoke nje. Blessy umesikia? Ah, umeelewa? Ah, anaongea tu hivyo maana alikuwa hajui kuongea. Nikamwambia usitoke nje. Sasa ile namwambia usitoke nje kuna songa ugali. Akaa ametoka, nikasikia geti krrr. Manake ametoka. Kutoka nje kuvaa malapa pale nje mlangoni. Naona geti linajirudishia, manake ndo ametoka. Mimi nikatoka spidi, kutoka spidi ya pale naenda nje sikumkuta mtoto. Nikaangalia viatu alivyokuwa amevaa, maana ni vya kwangu, ni vikubwa, navyo viatu sijaviona. Sasa nikasema manake huyu mtoto anakuwa ameenda wapi, kama ni kutembea au ni kukimbia? Amekimbia spidi ya namna gani kwa hatua hizi alizotoka kwa muda huu na mimi nimetoka nisione hata viatu sijaona, ni spidi gani ameitumia mpaka nafika pale nje simuoni. Ndio nikaanza kuzunguka mazingira ya hapo nje, kuhangaika kuangalia. Nikaenda kwa mwenye nyumba upande wa huku hivi, maana alikuwa anapenda sana kwenda kwa mwenye nyumba, maana kuna watoto wadogo pale wanacheza, anapenda sana kwenda kukaa na wenzake kucheza. Nikasema huyu atakuwa ameenda kwa mwenye nyumba nini. Nikazunguka getini kwake. Nilipozunguka getini kwake hayupo, mlango umefungwa na kufuli. Sasa atakuwa ameingia wapi? Upande wa kushoto, upande wa kulia hapa hapo kuna nyumba ya jirani, kuna ng'ombe. Alikuwa anapenda sana ng'ombe Blessy. Nikaa naye namwangalia, akawa anatoka dada mmoja wa hapo kwenye hiyo nyumba. Nikamuuliza hujamuona Blessy? Akasema mimi sijamuona Blessy. Na akaa amenipita tu, hakutaka kuuliza kuna shida gani. Yeye akaa amepita akaondoka. Sasa mimi nikarudi tena getini, nikasema mtoto atakuwa amepitia wapi? Amemfuata Peter alikoenda kuchukua maziwa. Nikasema hebu ngoja nimfuate Peter kule nilikomtuma maziwa. Na ugali huko jikoni, sikumbuki tena cha ugali. Nilishauacha unaiva tu uko unaungua. Sina habari tena, maana sasa ni mazingira ni kitu gani hapa? Kwa hiyo nikakimbia mpaka barabarani lami nilikoenda kumtuma Peter maziwa. Nimerudi nakutana na Peter. Peter kumbe kapita njia ya juu, mimi nimepitia njia ya chini. Narudi hivi nakutana naye. Nikamwambia Peter hujamuona Blessy? Akaniambia mimi sijamuona Blessy. Nikamwambia kwani hakukufuata? Akaniambia mimi sijamuona kabisa mpaka nimeenda kuchukua maziwa narudi sijamuona. Mtoto atakuwa ameenda wapi? Nikuhangaika pale, nikuzunguka pale. Na kipindi hicho huyu mtoto akipotea ni mjamzito, nilikuwa ni mjamzito wa miezi 9 ambaye imeshakamilika na karibia kujifungua. Hata kliniki nilikuwa siendi tena, nasubiri tu tarehe ile ambayo walinikadiria. Tumbo liko hapa, lakini nilipata wepesi. Ninapotembea utaamini hata kama niko na hali hiyo. Kwa hiyo ile nahangaika pale, maana wakati natoka kanisani nilimwacha mume wangu kule kanisani. Yeye akaja na aisi, mimi nilipata gari ya private ambayo ilinisaidia nikawahi kuja nyumbani, maana sababu nilikuwa mjamzito, alafu niko na yule mtoto Blessy ni mdogo. Kwa hiyo nikawa nimepata favor ya lift.
Kwa hiyo mimi ndio nimetangulia, mimi tu na huyo kijana wangu Peter na Bless. Kwa hiyo baba yake tulimwacha. Sasa muda ule nazunguka pale kuhangaika, nimeshazunguka mwenyewe, nimeshaongea na yule dada jirani, na ameniambia hajamuona. Katika mahangaiko pale ndo baba yake naye akawa amefika. Na nikamuuliza wakati unatokea huko hivi hujamuona Bless? Akaniambia mimi Bless kwani amefanya nini? Nikamwambia Bless ametoka wakati napika hapa hivi ugali na hata sijaipoa ugali huko jikoni. Ametoka, na mimi nikasema asiende kwa mtu kwa jirani saa hizi maana ajala. Sitaki aende kwa mtu. Nikatoka muda ule ule kumfuata lakini sijamuona. Akaniambia acha mambo yako ya utani. Nikamwambia mimi sio utani. Mume wangu alikuwa na nguo za watu za kushona za harusi. Sasa alikuwa yani kama hapokei hilo jambo la mtoto kumwambia vile. Akarudi zake ndani kwenda kukaa na shona. Nikamrudia kwa mara nyingine baada ya kuzunguka hapo mtaani. Nikamwambia kweli umekaa kushona? Na unaona kabisa mtoto mpaka sasa hivi sielewi. Akaniambia unamaanisha? Nikamwambia ni ukweli, simuoni Bless mpaka sasa hivi. Na yeye sasa akaona hii kitu ni kweli. Akanyanyuka. Aliponyanyuka na yeye sasa akawa hajui hata anaelekea wapi. Maana sasa akaniambia kwani ilikuwaje? Nikamwelezea vile vile. Sasa basi kuna baba mmoja jirani pale pale alivyotoka naye akampa ushauri akamwambia basi twende kwa balozi tutoe taarifa tu kwa balozi. Sasa hiyo ni saa 11 sasa. Muda alipotea ni saa 9. Saa 11 ile ndo tukaenda kwa balozi, balozi naye akawa amepita pita sasa. Baada ya kupita tu kwanza akachukua picha, akasema mna picha, tukamwambia tunayo, ndo akaichukua kwenye simu yake, akairusha kwenye magrupu ya WhatsApp kwa njia ya mtandao. Akarusha akatangaza mtoto amepotea jioni hii saa 9 hii, atakayemuona popote. Haya. Hivyo hivyo ikafika saa 12. Sasa hivi saa 12 bado hatujampata mtoto, ikabidi sasa ile jirani aondoke na baba wakaenda polisi, kituo kidogo cha polisi Kaloleni. Wakaenda kuripoti kwamba kuna mtoto amechukuliwa tangu saa 9 mpaka saa hivi majira haya hatujamuona. Akamwambia sawa, endeleeni na muangalia kama mtampata. Kama hujampata masaa 24 yakiisha, mje mchukue RB. Basi kweli tukazunguka muda ule saa 1, saa 2 usiku, saa 3 watu hamna dalili, saa 4 mpaka kukakucha asubuhi yake ya Jumatatu. Hakuna dalili yoyote ya mtoto wala nini. Kwa hiyo baba ikabidi sasa tukaendelea, maana masaa 24 ni ule ule muda ulio ripoti polisi ndio takiwa yakifika ndio uende. Kwa hiyo jioni yake ya saa 12 jioni ndio baba Jumatatu sasa ndo akaenda kuchukua RB, maana mpaka hapo mtoto hajapatikana. Tukakaa sasa ndio kuendelea kuhangaika kutafuta. Tukakaa, baada ya pale tukapata wazo, kuna jamaa mmoja anatoyo huwa anatangazaga matukio kama haya yakitokea. Tukaenda tukatoa stationery picha za mtoto kama 8. Tukazibandika barabarani, sehemu barabara hii tulikuwa tunapita. Tukabandika zile picha kwenye nguzo kila mahali, tukitangaza kwamba mtoto atakayemuona atoe taarifa kituo cha polisi ama kwa balozi. Tukaandika vile. Ile sasa naye akawa amepita pia na ile picha yule mwenye toyo akitangaza hivyo hivyo kwamba mtoto wetu Bless amepotea siku ya jana saa 9 alasiri, aliyemuona atoe taarifa. Hivyo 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 siku tatu anatangaza tulimpa hela, lakini bado matokeo hamna.
Pole.
Basi tukakaa, tumeendelea kukaa, tumeendelea kukaa. Mwezi wa pili. Mwezi wa pili, wiki ya kwanza, wiki ya pili mimi nimejifungua yule mtoto sasa, maana
Mwaka wa kwanza mtoto hayupo, mwaka wa pili hayupo. Mlikuwa mkiendelea kumtafuta ama mlikata tamaa?
yaani hatukukata tamaa, tuliendelea kumtafuta na tukaendelea kwenda kwenye maombi, kwa sababu kikubwa ni maombi ndio ametufikisha hapa. Maana baada ya process za polisi na wenyewe kutokuona majibu, na wenyewe walitulia na sisi tukaona wametulia na sisi tukatulia. Basi tukabaki sasa ni Mungu tu. Ni Mungu tu sasa, tumuombe tu Mungu. Mungu ndo aliyejua, kwa sababu Mungu anamuona mtoto mahali alipo.
Sawa, juzi amepatikana. Amepatikana akiwa na umri gani na yeye anasema alikuwa wapi?
Mtoto amepatikana akiwa na umri wa miaka 5 na miezi 5. Na yeye mwenyewe anasema alikokuwa hajui ni wapi. Maana aliachwa tu mahali, yeye anasema tu nilishushwa kwenye toyo mwisho wa lami. Lakini hajui. Tukamuhoji ulikuwa unakaa na nani? Akasema alikuwa anakaa na Mama Amina na Mama Amida na Bibi Rukia.
Sawa. Kabla ya kumuona, labda taarifa za kupatikana kwake mlizipata wapi?
Tumezipata kwenye magrupu ya WhatsApp. Kuna magrupu ya WhatsApp walirusha mtandaoni picha ya huyu mtoto. Tulivyoiona picha tukaangalia na picha tulizonazo huku nyumbani alivyokuwa mdogo, maana alikuwa na mwaka na picha ya mwaka mmoja na mwaka mmoja na miezi 7. Tukaoanisha ile picha na yeye. Tukaangalia Na tukaangalia na mikono yake vile alivyokaa kwenye picha pale, kwenye hiyo picha ya WhatsApp, tukaona kama vile mbona ingeendana, lakini sasa unajua tunashindwa kuelewa sana, maana aliondoka mno akiwa mdogo. Na hapa sasa hivi amepatikana akiwa na miaka 5 na miezi 5. Tayari sasa na sisi tunachanganyikiwa, maana hatujui ni yeye au sio yeye. Kwa hiyo ikabidi tuchukue hatua ya kwenda moja kwa moja tukamuone kabisa kabisa.
Baada ya kumuona,
Baada ya kumuona,
na mlimuonea wapi?
tumemuonea Kijenge Mwanama, kituo cha polisi, kwa mwenyekiti, kwa mtendaji. Tumemuonea pale, na wao wenyewe tu walivyoona picha za mtoto hawakuuliza maswali kabisa. Wakasema ni mtoto ndio mwenyewe. Ndio mwenyewe kabisa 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 kabisa. Kwa hiyo basi wakahakikisha wao na sisi tukamhakikisha, kwa sababu kuna alama ambazo baadhi ya alama ambazo nilikuwa ninazo kichwani. Mmoja wapo akiwa na mwanya. Huo mwanya na hapa paji la uso, na masikio. Masikio ni ya baba yake. Na hapo tena pia nikamvua viatu nikaangalia miguuni ya baba yake hivyo hivyo. Basi hiyo ndio ikatupa uhakika, lakini kwa sura amepoteza sura kidogo tofauti na alivyokuwa mdogo.
Okay. Na anasema kule waliomchukua walikuwa wanamlea katika mazingira yapi?
Anasema kule alivyomchukua, yani walikuwa analelewa tu ndani, alikuwa hatoki.
Yaani watu ambao walikuwa hawafahamu.
Na ni watu ambao alikuwa hawafahamu. Na hata ukimuuliza anasema anaitwa mama, huyu alikuwa anakaa naye, na huyo mwingine anaitwa mama, na huyo mwingine anaitwa bibi, bibi Rukia, Mama Amina, Mama Amida. Kwa hiyo sasa na yeye hajui, lakini ukimuuliza anakuambia mimi nilikuwa nakaa ndani.
Na hajui ni maeneo gani.
Hajui ni maeneo gani. Tukimuuliza unaweza ukatupeleka, hata hajui.
Mwisho kabisa sasa, ni lipi ambalo katika hili umejifunza una la kuambia Tanzania?
Yaani niwaambie tu wa Tanzania, unapokumbana na mambo magumu usikate tamaa. Na unapokumbana na mambo magumu mtazame Mungu 100%, kwa sababu Mungu ndo anakuwa na majibu. Sisi kibinadamu ilitushinda. Tulishindwa kibinadamu na kiserikali, tulikuwa tuna macho yetu sana yako serikalini, tukisema labda na wao wangeweza kutusaidia, lakini na wenyewe sasa walikosa namna. Maana pia huwezi kumhukumu mtu na kumshutumu kwa nguvu kwamba ni wewe umefanya hivi wakati huna kithibitisho. Kwa hiyo nao wenyewe walifika mahali na wenyewe naona walimwachia tu Mungu. Kwa hiyo mimi niwatie tu moyo wa Tanzania kwamba msikate tamaa. Sasa unakumbana na mambo magumu, tulia mbele za Mungu, muamini Mungu, jua kwamba Mungu anaona mwanzo wa hilo jambo na mwisho wake analijua.
Mtoto Bless amepatikana akiwa na miaka 5 na miezi 5. Zaidi ya miaka 4 na kitu hivi alitoweka nyumbani. Kitendawili kinabakia kuwa ni nani alikuwepo naye, kwa sababu hadi hivi sasa bado haijafahamika alikuwa wapi, alikuwa anaishi na nani. Kupatikana kwake mtoto Bless inaelezwa kwamba alikutwa barabarani akiwa analia huku akiwa ametelekezwa, na waliomwokota wakampiga picha na kuposti kwenye mitandao ya kijamii na kusambaza kwenye magrupu ya WhatsApp, ndipo ambapo wazazi wake wakapata taarifa hadi wakampata. Yeye mwenyewe akihojiwa na mama yake alieleza kwamba alipakiwa kwenye pikipiki na mtu ambaye alishindwa kumtaja jina lake na kumwacha eneo hilo ambapo alidai kwamba ni mwisho wa lami maeneo ya Kijenge. Baada ya hapo ndipo Wasamaria wema akamkuta na hakumbuki chochote, hakumbuki mahali alipokuwa akiishi, wala hawezi kuwaelezea zaidi watu waliokuwa akiishi nao, zaidi ya kusema tu kwamba yeye alikuwa akifungiwa ndani, hakuruhusiwa kabisa kutoka nje. Naamini jeshi la polisi linaendelea kufanya uchunguzi na litakuja na taarifa ambazo zimekamilika juu ya tukio hili. Huenda pia matukio haya yamekuwa ni maarufu sana au yameanza kuwa yanashika kasi sana jijini Arusha, kwa sababu sio tukio la mara ya kwanza kutokea, na kumekuwa kuna malalamiko ya watu wengi sana kupotelewa na watoto wao. Mimi ni mwandishi msomi, naitwa Kurumba Babas, na hii ilikuwa ni The Unique Story.